Mtazamaji wa Top Level TZ, gemu ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar imemalizika hapa dimbani kwa Mkapa na Yanga ametoka na pointi 3 na goli 1. Niko na shabiki wa Yanga Lia Lia. Sister, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Toto.
Unauzungumzaje ushindi wa Yanga leo?
Yani sio la kuuliza, yani ushindi si kwetu ni kawaida bila figisu. Yani bila figisu na marefa kwa kupendelea upande mwingine, sisi ni mabingwa na hamna upinzani.
Unamwambia nini msemaji wa Simba?
Msemaji wa Simba mimi namuonaga kama mgonjwa tu wa akili, hajielewi yule baba kwanza. Yaani hajielewi. Hakuna mtu simpendi kama yule baba. Yaani ananikera, anajikuta kama yuko ndani ya sheria, anajikuta wakati kwanza yeye tukiamua tumtukane. Ni vile tunaogopa tu nini? Sheria za hapa na pale. Anapomtukanaga yule baba Mwakalebela kama babangu, leo inaniuma sana. Anapomtukana sijui kilo nini. Kwani ana kasoro kwenye mwili wake, anamvunjia heshima. Wakati mwenyewe ana kasoro kibao kwenye mwili wake pa. Yaani neno moja mimi nikimtukana hapa, ana pa kuongea, lakini tunavyomwacha anahisi labda tunamuogopa, lakini hakuna anayemuogopa na ubingwa ni wa kwetu, wherever I may like it or not. Yanga bingwa bila marefa kuweka makando kando, sisi ni mabingwa.
Unawazungumzaje leo marefa leo waliocheza mchezo leo?
Marefa bado wametunyima pia, kuna penalty pale, kuna mtu amegusa Mtibwa, ame nani? Ni Mungu tu katusaidia, na kwa sababu wachezaji wetu ni wazuri. Unamjua Carlinhos wewe? Unamjua kaka wewe? Yaani bila hivyo, yani Carlinhos ni noma bwana. Yaani wale watu wanajua mpira. Ni vile tu mafigisu figisu, marefa na nini. Yule Mwarabu wa Nguruka, kama unanisikia kwa makini, sisi mabingwa. Wherever unataka au hutaki. Ndio nishasema.
Asante, asante, asante.
Kwamba Manara atofautishe kwamba yeye kama anavyozungumzia kwamba Yanga tunamsema sana kuhusiana au tunamchafua sana kuhusiana na mambo ya mpira, si ndivyo?
Ndio.
Lakini ashindwa kuelewa kitu kimoja. Nipo kwenye kuhusiana kwenye swala la msingi la brand, kwamba jinsi alivyokachafua ile jezi akaweka maandishi yake yale.
Kidimbwi, si kidimbwi.
Yeye katika waandishi habari jinsi alivyokawaita alizungumza kitu kimoja kwambaje kwamba yeye anachafuliwa. Baadaye mimi nikatafakari kumbe ni yeye sio jezi. Unaelewa? Yaani kumbe ni yeye sio jezi. Kwa hiyo kuchafua jezi sio yeye. Kama kuna mtu amemwedit kwa kike, basi na yeye achukue kichwa cha mtu aweke kile pale, sio kuweka jezi, kwa sababu jezi haijawahi kuchafuliwa. Na sisi JSM brother, sisi kila siku tunateseka, lakini bado tunaendelea kuvaa kama unavyoziona, bado tunawapenda na tunaendelea kununua.
Unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanadhania kwamba msimu huu watatoa ubingwa?
Mimi ninachozungumzia mashabiki wa Simba wajue kwamba ubingwa kwanza historia. Historia ya kuvunja, lazima Yanga aanze kuvunja historia. Nazungumzia kama makombe mengi, makombe mengi tumechukua Yanga. Na kama mara tatu mfululizo wa kwanza ni nani?
Mwanaume.
Yanga. Kwa hiyo hata kama ikitokea mara nne, mara nne lazima tuwe sisi Yanga. Sisi lazima tuchukue. Nazungumzia mara nne, yani kama historia kuvunja mara nne, lazima tuchukue sisi. Sisi ndio tunavunja mwiko. Simba hawawezi kuvunja mwiko hata siku moja. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ubingwa ni wa kwetu. Siku zote ubingwa ni wa kwetu.
Anapoa ndugu.
Hongera kwanza kwa ushindi leo.
Nashukuru sana. Kwa maana moyo wangu ulikuwa unauma sana.
Ndio.
Kuona Yanga performance yake ni nzuri. Alafu inalazimishwa ionekane ni timu ambayo haifai. Huko mitaani ndio usiseme. Hao wenzetu wa mikia waache kututukana bila kujua kwamba Yanga ina performance nzuri sana.
Ndio.
Ila leo imeonyesha performance na imechukua pointi 3 na inaonyesha kwamba inakwenda kuchukua kombe lake. Leo sauti yangu haiko vizuri, tutakutana kwenye media nyingine sasa.
Bana fresh. Dogo mambo?
Poa.
Kama kaa. Wewe shabiki wa Yanga au umeveshwa tu na babako?
Kama kawa. Shabiki wa Yanga.
Hebu nitajie mchezaji aliyofunga goli leo.
Carlinhos.
Carlinhos. Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi wanakutazama?
Yaani wajipange yani.
Wajipange vipi sasa?
Tukikutana nayo mechi ya pili tunatandika.
Fresh, bana vipi mzee?
Bana gudi gudi.
Kama kawa.
Gudi gudi.
Bana, baada ya vitisho hatimaye leo mmepata pointi 3.
Vitisho gani?
Vitisho vya kwamba lefali kama atachezesha vibaya leo.
Nani aliyetisha?
Mashabiki wa Yanga.
Hakuna shabiki, hakuna shabiki.
Mpaka wakaposti mapanga, mashoka.
Hakuna. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Siku zote mtu mchokozi. Sisi wanayanga ni watu ambao ni waungwana sana. Lakini hawa TFF yote haya mnayaona ni sababu yao. Kama wanabifu na sisi si waseme, wapange ulingo tuzichape hapa bifu liishe. Lakini kila siku wanatukania, kila siku wanatukania. Kama wamejipanga kwa ajili ya kumpatia Simba ubingwa, basi waseme tu sisi kwamba bwana tumeamua tumpatie Simba ubingwa, basi nyinyi tulieni kwanza.
Tukae tujue moja. Lakini kila siku uwanjani wanatufanyia upumbavu, upumbavu, upumbavu ambao haueleweki. Ni lazima mwana Yanga na yeye aumie. Hii timu ni timu kubwa, ni timu ambayo ina mashabiki wengi kuliko timu yoyote Tanzania. Ni timu yenye heshima kubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Hakuna timu yenye heshima kubwa kama Yanga hapa Tanzania. Timu iliyosaidia nchi katika kupigania uhuru kutafuta uhuru wa nchi. Umenielewa? Sasa basi, kama wana mapenzi yao, kwanza niwaambie, Yanga hii mnayoiona leo, ipo siku kila mtu ataishabikia Yanga. Umenielewa? Sasa hivi tunasubiri tu hii TFF iondoke. TFF nayo inayokuja na wao watakuwa waungwana, na sisi pengine tutakuwa na la kuongea. Kwa hiyo niwaambieni tu kwamba hakuna timu ambayo ni bora, hakuna timu ambayo inaleta burudani kama Yanga. Umenielewa? Sasa hichi wanachokifanya ni husuda na chuki na roho mbaya, ndio maana wanatukania, ndio maana wanapambana sana, wanatumia pesa nyingi sana ili mradi Yanga ionekane ya ovyo. Lakini Yanga sio ya ovyo, Yanga ni timu yenye heshima, inafahamika mpaka Ulaya. Umenielewa bro?
Kulikuwa na malalamiko upande wa marefa. Vipi, unazungumziaje mchezo wa leo? Marefa walisimama katika nafasi zao au walizingua?
Niwashukuru mashabiki wa wenzangu wa Yanga kwa sababu wanapoona wameonewa hawakai kimya. Na laiti tungekaa kimya, mchezo wa leo tulikuwa tunatoka sare au tunafungwa tena.
Nyau nyau.
Umeelewa? Lakini wana Yanga ni waombe tusimame tuitetee klabu yetu, asitokee mtu yeyote akataka kuishusha thamani Yanga tukampatia nafasi, tusikubali.
Daima daima mbele nyuma mwiko.
Umeelewa? Hii Yanga
Kaka vipi?
Poa ndugu yangu, niambie.
Kama kawa.
gonga alikasusi baba.
Naona baada ya kupata pointi 3 sasa ukaamua ushushie na Alkasus kabisa.
Naam. Matokeo nimepokea vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi. Tumeshindwa kuzitumia kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi, tumezitumia ndo mpira.
Ndio. Unaizungumzaje kauli ya Mwakalebela ya kwamba kama leo angepoteza mchezo basi wangejitoa kabisa katika ligi kuu?
Lile lilikuwa ni biti tu. Nyinyi hamjamuelewa kama waandishi. Lile lilikuwa ni biti tu la kuwakolomea marefa kama unavyoona leo marefa wamechezesha haki, umechezesha sheria 17 umeona leo. Bila ujue mtoto siku zote bila ya kumchimbia biti akai kwenye reli. Ukimwambia bwana mwanangu nataka saa 2 kamili uwepo nyumbani, na kweli mtoto anakuja saa 2 kamili, anakula bobo yake na maharage, anatulia na zake kulala. Ila anamwambia kuna mtu mmoja nampenda lakini katokea kunichefua sana.
Nani huyo?
Pepe Chengo.
Pepe Chengo ananikera hata mimi.
Pepe Chengo ni Haji Manara. Tunamwambia Jumanne tunakuja na kanzu zetu. Tunakuja kushangilia Waarabu, tunakuja na kanzu zetu Jumanne.
Tumekuja kuchukua mchezo.
Mimi yangu ni hayo.
Jumanne wewe ni Alhaji.
Alhaji. Saa 2 kamili anakula bobo yake na maharage, anatulia na zake kulala. Ila anamwambia kuna mtu mmoja nampenda lakini katokea kunichefua sana.
Nani huyo?
Pepe Chengo.
Pepe Chengo ananikera hata mimi.
Pepe Chengo ni Haji Manara. Tunamwambia Jumanne tunakuja na kanzu zetu.